Wanafua, wanafanya heka heka ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini baada ya dakika 2 au siku 3 siku 4 unakuta barabara tena imesha kuwa hivi mbovu.
Barabara ni mbovu, mashimo kila mahali, magari kila siku yanaua shock up.
Ni barabara gani inajengwa ambayo haidumu? Inajengwa baada ya mwaka mwaka tena vile vile, bila mwaka mwaka vile vile. Kwa kweli inakwaza, wala hata sio uongo.
Wanaenda Usa, wanaenda Ngulelo, wapi, barabara yao ni nzuri. Hii imeshindikana nini?
Mtafutie ufumbuzi wa janga hilo kubwa tu, lakini usimhukumu mtu kwa sababu katika jambo ambalo pengine naye liko nje ya uwezo wake.
Sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tutaimarisha usimamizi wa karibu ili kazi ile iweze kufanyika katika kiwango.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Unaweza kutaja majina mengi yanayoashiria uzuri na upekee wa mkoa wa Arusha, ambapo makao makuu ya jumuiya mbalimbali za kimataifa na kikanda, huku kukiwa na nembo zinazoashiria historia za zamani ikiwemo Mwenge wa Uhuru, Mnara wa Saa, makumbusho ya viumbe hai pamoja na mambo mengine. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, ambapo idadi ya wakazi wa mkoa huo ni 2,356,255, ambapo Arusha ni moja kati ya mikoa ya Tanzania inayochangia ukuaji wa uchumi kupitia utalii, kilimo, ufugaji na uvuvi. Pia ni lango la utalii nchini, kwani ndipo zilipo mbuga za wanyama kama vile Ngorongoro, Tarangire, Manyara na mbuga za wanyama za Arusha, ambapo sekta zote hizo hutegemea barabara bora ili kurahisisha shughuli zake za kila siku. Karibu mtazamaji wa Bunga Online TV katika makala hii maalum inayoangazia miundombinu ya barabara katika mkoa wa Arusha. Mimi ni Jane Edward, tafadhali ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala haya. Barabara ni sehemu muhimu ya miundombinu katika jamii yoyote, ambapo uboreshaji wa barabara unachangia kwa kiwango kikubwa katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kimazingira. Ubora wa barabara unasaidia upatikanaji wa huduma muhimu kama vile afya, elimu, uchumi na kupunguza ajali, na pia unajumuisha mambo kama usawa, uimara, usalama. Barabara nzuri husaidia kupunguza muda wa safari, gharama za usafiri na hatari za ajali. Vilevile barabara ambazo zimejengwa kwa viwango hupunguza uwezekano wa uharibifu wa magari na zinaongeza ufanisi wa usafiri. Hata hivyo, uboreshaji wa miundombinu ya barabara ni hatua muhimu katika maendeleo ya jamii kwa kuzingatia athari za kiuchumi, kijamii na kimazingira, ambapo barabara zinapaswa kujengwa kwa viwango vya juu, ambapo itasaidia kuboresha maisha ya watu na kukuza maendeleo endelevu. Mtazamaji, leo tunaangazia miundombinu ya barabara za mkoa wa Arusha, lakini kubwa ni kuangalia barabara inayoanzia kona ya Mbauda Losinyai yenye kilomita 27 ambayo inaenda kuungana na mkoa wa Manyara, Dodoma, ambapo imekuwa na changamoto kubwa ikiwemo mashimo kila baada ya hatua chache, hali ambayo imekuwa ikizua taharuki kwa wakazi wa maeneo hayo, hususan wanawake na wanafunzi ambao ni watumiaji wa barabara hiyo.
Hii barabara kwa kweli inatuathiri kutokana na mashimo mashimo haya. Kwa hiyo inapelekea hata gari kuja pembeni kwa ajili ya hata mpita kwa miguu akiwa anatembea, unakuta gari linamfuata pembeni, kwa hiyo inaweza ikatokea hata ajali. Hata watoto pia nao wanavuka kwa ajili ya kwenda shule. Kwa hiyo unakuta yani magari yani yanapita pembeni, yanaacha njia. Hapa barabara inabidi itengenezwe kwa sababu imeanza kutengenezwa ni muda mrefu. Kwa hiyo hebu wabuni mbinu mpya ya kutengeneza hii barabara ili iweze kukaa katika hali nzuri.
Kwa kweli sisi hapa kama wananchi wa Sombetini au kata hii hapa tumekuwa na changamoto sana ya hii barabara. Kila mara hii barabara imekuwa ikija kutengenezwa, lakini tatizo linajirudia pale pale. Hatujajua tatizo ni nini. Wakandarasi wanakuja hapa wanatengeneza barabara, wanafukua, wanafanya heka heka ambazo hazina kichwa wala miguu, lakini baada ya dakika 2 au siku 3 siku 4 unakuta barabara tena imesha kuwa hivi mbovu. Wamama wajawazito wanapokuwa wako kwenye daladala hizi au magari binafsi, mtu anakuta anapitishwa hapa, anarushwa hapa. Mara nyingi kumekuwa na ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara, hasa ajali ya pikipiki.
Kwa sababu unakuta kuna mashimo ambayo dereva pikipiki anakuja huko akiwa mbio hayaoni, anaingia kwenye mashimo haya. Kumekuwa na ajali hapa zimetokea mara nyingi sana, na wakandarasi wamekuwa wakija hapa mara kwa mara. Tunaona serikali ni kwamba haioni kwamba wakandarasi hawako makini na hii kazi yao, lakini kumekuwa na umuhimu au faida ya serikali kuangalia Wachina wakiwa wanatengeneza barabara, basi barabara zinakuwa ni nzuri zaidi. Sisi tunaona viongozi tuliowachagua hawatoshi. Viongozi wanakuja wakati wa uchaguzi.
Hiyo barabara tangu nasoma mwaka 2000, hiyo barabara ilikuwa inatengenezwa, inakarabatiwa, baada ya muda kadhaa mashimo yanarudi pale pale. Lakini tukizungumzia mwaka 2000 na leo mwaka 2024, population kwa maana ya wingi wa watu umezidi. Kwa hiyo changamoto ambazo zilikuwepo kipindi kile na sasa hivi, changamoto ni kwamba zinaendelea, kwa sababu leo hii ukiangalia hata msongamano wa watu unazidi huko kwa Mrombo, hapa Mbauda mpaka mjini. Kwa hiyo watumiaji wa barabara pale ni wengi mno. Na ukiangalia katika barabara ambazo zinaingiza kipato, na ile tunaiona tu kwa macho, kwa sababu hata usafiri wa aisi kwa huu mji wa Arusha, usafiri kwenye huu usafiri wa ndani ukiangalia kwa Mbauda, aisi kule zinafanya kazi mpaka saa 6 za usiku, tofauti na Njiro, Usa mpaka Tengeru. Hii barabara inaleta hasara sana kwa kila anayeitumia. Tunachokiomba ni kwamba serikali sasa iangalie watumiaji hawa wanapata adha. Kuna barabara ya kuelekea Moshi, kwa maana wanaenda Tengeru, wanaenda Usa, wanaenda Ngulelo, wapi, barabara yao ni nzuri. Hii imeshindikana nini?
Katika usimamizi wa miundombinu hiyo inaendana sambamba na utiliaji mkazo wa viongozi wanaochaguliwa na wananchi wakiwemo wabunge, madiwani na wenyeviti ili kuhakikisha wananchi hawapati changamoto ya kushindwa kufanya shughuli za kuwaingizia kipato. Huyu hapa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM anaelezea.
Mwaka huu tulipata tatizo kubwa sana la mvua za El Nino ambazo kwa kweli zilisababisha barabara nyingi sana kuharibiwa na mvua. Na tumekuwa tukifanya ziara, nyinyi mnaona sasa hivi, na mwenyekiti wa mkoa na sisi wote na kamati ya siasa kwa ngazi ya mkoa na wilaya, kata kwa kata. Na tumekuwa tukifuatana wataalamu, naelewa wa halmashauri pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kwenda kuangalia hiyo hali mbalimbali, na tumekuwa na ahadi mbalimbali zitolewa. Imani yangu kwa barabara zote zitakuwa safi. Naelewa kwa sababu sasa hivi nadhani mnajua mwaka wa fedha ndio umeanza mwezi wa 7 na mwezi huu ndio unaanza, mwezi ndio unamalizika. Lakini tuna imani baada ya muda hizo barabara zote ziko kwenye mpango maalum wa kurekebishwa. Kwa hiyo nina imani hata bila uchaguzi, hiki ni chama tawala, serikali ni ya kwetu, ni wajibu wetu, kwa sababu tuliwaahidi wananchi kwenye uchaguzi wa serikali uliopita wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa 2020 kuwa mkituchagua tutafanya hayo yote ambayo yapo kwenye ilani. Ni juzi tu tumefanya ziara kwa Mrombo Mulieti, na mtu wa TARURA alikuwepo na watu wote walikuwa pale, wataalamu wote, na walizo barabara ulizosema ziliainishwa, zilizo kwenye mpango wa kutengenezwa. Kwa hiyo hasa watoto na wazazi ni kuwa waangalifu tu, lakini uhakika sasa hivi mvua hazipo, na ni kuwa waangalifu tu kuangalia watoto wanapokwenda shuleni. Leo huwezi kumhukumu diwani au mwenyekiti wa mtaa kwa sababu barabara haipitiki, kwa sababu nimesema kwa hii mvua hakuna aliyetarajia, matatizo makubwa yametokea, na zile mmeshuhudia maeneo mbalimbali mafuriko yalivyotokea, sio mkoa wa Arusha tu, na sisi hasa ni afadhali ni kuna mkoa nenda mahala kama Kilosa huko, umeona madhara yale makubwa yalitokea, lakini anaweza akasema fulani ndio sababu ni fulani. No, na sisi kama ni viongozi tuone ndamu ya tatizo ni janga, janga tutafutie ufumbuzi wa janga hilo kubwa tu, lakini usimhukumu mtu kwa sababu katika jambo ambalo pengine naye liko nje ya uwezo wake.
Madereva bodaboda wakaelezea juu ya changamoto wanazokutana nazo.
Hii barabara kuanzia Mbauda kushuka mpaka huku chini Morombo, barabara ni mbovu, mashimo kila mahali, magari kila siku yanaua shock up. Si wenyewe pikipiki tunapita barabarani, lakini unakuta wakati unashuka na barabara gari inakwepa shimo inakukosa kosa kukugonga. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ya Mama Samia watutengenezee hii barabara inayoshuka kwenda Morombo.
Kwa kiwango cha kizuri cha lami, na watanue pia barabara kwa sababu ni nyembamba.
Nao wanafunzi wanaotumia barabara hiyo wakaelezea masikitiko yao.
Tukivuka hii barabara huwa tunagongwa, tusiwe tunavuka kwa kasi. Inatakiwa hii barabara ijengwe upya, iwekwe bumps, maana kuna taa zingine zinakuja kwa kasi na kwa spidi.
Bunga TV haikuishia hapo, ikafunga safari mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha na kuzungumza na mhandisi Maduka ambaye anatuelezea mikakati iliyopo katika kuwanasua watumiaji wa barabara hiyo juu ya adha wanayoipata.
Arusha, miundombinu yetu ya barabara ipo katika hali nzuri na barabara zetu zinahudumiwa na wakala wa barabara TANROADS pamoja na wakala wa barabara vijijini na mijijini TARURA, ambapo kwa hali yake ni nzuri, japokuwa baadhi zina changamoto ndogo ndogo hapa na pale, lakini wasimamiaji wa barabara hizi wanajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kufanya matengenezo ya mara kwa mara ili kuhakikisha barabara hizi zinapitika katika muda wote. Sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tutaimarisha usimamizi wa karibu ili kazi ile iweze kufanyika katika kiwango, ili kusiwe kuna marekebisho ya mara kwa mara kwa hiyo barabara, na matengenezo ambayo yakifanyika yaweze kudumu kwa muda mrefu. Maana serikali ya awamu ya sita inatupatia fedha nyingi sana kwa kuimarisha miundombinu ya barabara, kuhakikisha barabara zote zinapitika kwa muda na wakati wote na katika hali zote. Kwa wamama pamoja na wanafunzi ambao wanatumia barabara hii hasa wakati wa asubuhi kuelekea mashuleni na kuelekea makazini, kwamba barabara hiyo kwa sababu inatengenezwa itakuwa katika hali nzuri. Hivyo wachukue tahadhari, lakini kwa sababu diversion zitawekwa pale, kwa sababu mkandarasi yuko pale, kwa hiyo tunaamini usalama wao utakuwa ni wa kuaminika na kutosheleza.
Kwa mujibu wa mamlaka zinazosimamia miundombinu ya barabara, yani TANROADS na TARURA, zinasema jumla ya mtandao kilomita 1493.12, ambapo asilimia 72 sawa na kilomita 1074.94 zipo katika hali nzuri na asilimia 22 sawa na kilomita 328 zipo katika hali ya wastani, huku asilimia 6 sawa na kilomita 89.58 zipo katika hali mbaya, ambapo katika mwaka wa fedha 2024-2025 imepanga kufanya matengenezo ya kawaida kilomita 1302.85, kilomita 212 matengenezo maalum, huku kilomita 16 yakiwa ni matengenezo sehemu korofi na matengenezo 101 ya madaraja. Mtazamaji wa Bunga TV, mwisho wa makala hii ndiyo mwanzo wa makala nyingine. Tafadhali usisite kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Jane Edward. Kwa heri kwa sasa.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.